Na vyombo vingine, kuweni macho. Mtu mwenye haki ya kupata L10 si L nini apate kwa njia halali na wala asionewe kwa kuwekewa bei za chini. Tuwe na bei nzuri ili mkulima apate fedha yake vizuri. Sasa haya tutakuwa tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa sababu kaleta wanunuzi wengi na wanunuzi wale wanatusaidia kupata bei nzuri, na niwahakikishieni makampuni yamejipanga, yana pesa za kutosha na tumbaku yote itanunulika. Mkwawa yuko vizuri, super kweli kweli. Premium yuko super kweli kweli. Magefa wako super kweli kweli. Yaya wako super kweli kweli. Makampuni yote yamejipanga vizuri kubeba tumbaku yote. Ninachowaomba wakulima, anayetorosha tumbaku kupeleka kwenye chama kingine, mkikamata Mheshimiwa mkuu wa wilaya, beba hiyo tumbaku, inarudi kwenye chama ilichotoka, itaifishwe. 70% wapate wenyewe wenye chama, 30% inaenda halmashauri. Maana yake anakimbia madeni na huyo afikishwe kwenye vyombo vya kisheria, kwa sababu unaacha deni kwenye chama chako. Sasa chama unaacha deni, atakulipia nani? Wabebe wengine madeni yako, wasilipwe hela. Eti tumebeba madeni, deni tumebeba. Anayebeba deni ni yeye mwenyewe. Tutalipa deni kwenye chama, kwa sababu ile hela ikishataifishwa itakwenda kulipa deni lake, na 30% ya halmashauri, kwa sababu halmashauri wanahangaika pia kuhakikisha kwamba wanahudumia wananchi wake kwa ajili ya miundombinu mbalimbali.